Taarifa kuu halisi na sahihi.
Hujambo mpenzi mtazamaji, ni tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2023, siku ambayo mengi yametokea tu katika ulingo wa siasa. Tunayo mengi, lakini kwanza tupate taarifa yaliyomo.
Ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu,
Today, I decided to officially report to my office.
Naibu gavana wa Siaya William Oduol amerejea afisini mwake wiki kadhaa baada ya bunge la seneti kupinga hoja ya kumng'atua mamlakani.
Kuria, tunakuelewa, tumekusikia na tumekupata.
Makumi ya maskota wanaoishi katika shamba la East African Portland wamekashifu vikali matamshi ya waziri wa biashara Moses Kuria. Harambeestars kuchuana na Ivory Coast kwenye michuano ya makundi ya kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati.
The rallying call that I am making as the Deputy Governor of Siaya County is that the Senate made its determination on my impeachment proceedings at the Senate in Nairobi. I want to implore and plead with Governor James Orengo that we need to put our differences aside. What is important is service delivery to the people of Siaya County. We had a proper, robust 9-point manifesto. We need to deliver on the 9-point manifesto that we promised the people of Siaya. Issues to do with water, issues to do with medicine in health centers and hospitals, issues to do with bursary for bright, deserving children, issues to do with youth and women empowerment, and the rest of the other very important 9-point manifesto that we talked about. It is time that we put aside our differences so that the people of Siaya are able to get the service that they deserve. Mine is a call for peace and a call for reconciliation. And I want to encourage our leadership. I want to encourage church leaders, elders in Siaya County to bring us together so that in a very accelerated basis, we are able to embark on the journey of transforming this beautiful county of ours called Siaya County.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya awachiliwa kutoka kituo cha polisi cha Kakamega baada ya kuhojiwa na kurekodi taarifa. Oparanya alikamatwa hapo jana na maafisa wa polisi akikabiliwa na shutuma za matumizi ya gari la serikali wakati wa maandamano ya upinzani kinyume cha sheria. Hata hivyo, Oparanya amepuuzilia mbali kauli ya polisi akidai kukamatwa kwake ni njama ya serikali ya kuwatishia viongozi wa upinzani wanaoshiriki maandamano.
Reaching Khayega, I saw three vehicles, vehicles which blocked me, three vehicles blocked me with private registration. And immediately, people were in civilian clothes, jumped out at convoy. All of them holding guns towards me. So I said, "What is wrong?" And then my driver was pulled out of the car, and the fellow came in the steering seat, claiming that he's a CID officer. I'm required at the police station to record About the demonstrations in Busia using government vehicle. So I've come here. He has been trying to talk to the Director General of CID. Unfortunately, could not get him. And he requested me to write a statement. But I declined to write a statement because the way I was treated as a criminal, I didn't like it. So my lawyer, whom I was with, Mr. Chesa is here, volunteered to write the statement on my behalf.
We have put the regional DCI on demand to tell us the reasons of arrest under the Constitution. He has completely failed to give us any tangible reason of arrest, accusing the governor of leading demonstrations in Busia and Bungoma yesterday. He is basically asking the governor why he was exercising his right to demonstrate. Having given us no reason, we demanded for the immediate release of the governor, and they have released him unconditionally. However, they have retained the vehicle. We are giving them 24 hours to return back the vehicle to the governor because it is his entitlement under the Kakamega County Pension Act 2022, Section 21C, as read with the second schedule. If they do not do that, we are making a demand this evening to the Director General of DCI, and we are suing the DCI for the harassment, intimidation, and violation of the rights of the governor.
Wanaharakati wa kutetea na kupigania haki za kibinadamu chini ya mwavuli wa kundi la Baraza Media Lab wanaendelea na kongamano kujadili mbinu za kuwakinga wanawake kutokana na athari hasa wakati wa maandamano. Tunaungana na mwanahabari wetu Wairimu Kimani ambaye amefuatilia habari hiyo tupate kujua yanayojiri kufikia sasa.
Like this, I feel very privileged for your time and for you to share the experiences that you've shared today. It's a great honor for me to be, sometimes reminded of why we do what we do. I think for many of us, when we run organizations, when we're worried about funding, when we're thinking about the day-to-day, when we're worried about the security of the people that we work with, when you're trying to raise kids, when your parents are sick and getting older, we forget what brought us here. And the stories that you have shared with us today and the challenges that we're talking about today, you are why I came here. This is why I came to the movement. This is why I stay in the movement. And it's because I truly believe, what we...
Omba radhi kwa picha mbaya katika habari hiyo, lakini habari kamili itakujia mwendo wa saa 1 na mwendo wa saa 3 usiku kwa lugha ya Kimombo. Tukisonga mbele ni kwamba makumi ya maskuota wanaoishi katika shamba la East African Portland lililoko Athi River Mavoko, kaunti ya Machakos, wamekashifu vikali matamshi ya waziri wa biashara Moses Kuria yaliyowahusisha na maandamano na uharibifu ulioshuhudiwa Mlolongo. Kupitia kwa viongozi wao, maskuota hao wamesema matamshi ya waziri Kuria ni uvumi usiokuwa na ukweli na wamemtaka kuomba msamaha kwa kuwapaka tope. Katika ujumbe wake kwenye ukurasa wake wa Twitter, Moses Kuria alidai machafuko yaliyojiri Mlolongo yalipangwa na maskuota hao.
Yeye ni mtu wetu, yeye ni CS wa Kenya, na sisi tulishinda na yeye.
Na ni wetu.
Hiyo hatuwezi kubali.
Hiyo itakuwa ni kama ni kuaibisha.
Hiyo ni kuaibisha president na hatuwezi fanya vitu.
Tumeshangazwa na matamshi ya CS Kuria. Kuria, tunakuelewa, tumekusikia na tumekupata. Wacha kutuingiza kwa ile maneno hatuhusiki.
Na mambo ya kwanza kuongea ni mambo ya CS Kuria. Kuria si mambo safari ya kwanza kutu attack. Last time alikuja Portland akasema anatupurusha. Mara ya pili ni hii ameunganisha na mambo ya president na vice president. President alituambia vizuri mambo yetu iko sawa na anaendelea kuangalia through our governor. Sasa ameunganisha maneno ya vita ya jana Demolitions na nini, sisi hatuko kwa hiyo. Na kama ni barabara tunayo ya kufunga kwetu kutoka pande hii mpaka mwisho Primarosa. Kwa hivyo hiyo kabisa tumekana, na awache kutufuata. Sisi tuko na president na tunafuata maneno ya president peke yake. Kuria awachane na sisi.
Na hatuwezi toka kuharibu tukijua tuko na watu. Mtu mwenye nyumba ya kioo arushangi mawe. Ko utarudisha ama utaifuta namna gani, ama utumie mwenye anafaa kuambiwa hiyo maneno, sio sisi. Na tunaomba kama inawezekana through our president Bwana Kuria who apologize kwa hao watu wanaita squatters. We are still Kenyans, hata kama sisi ni squatters.
Tu kama hizo.
Mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini ambaye pia ni mweka hazina wa kitaifa wa chama cha UDA Japhet Nyakundi amekashifu uhasama unaendelea kati ya gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati na kinara na kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro. Nyakundi amelalamika mizozo ya mara kwa mara baina ya viongozi imelemaza utoaji huduma kwa wakazi na amewarai viongozi hao kuweka kando tofauti zao za kisiasa ili kuhakikisha amani na maendeleo kaunti ya Kisii.
Wale wote ambao tuko katika maneno ya siasa, tuwe na subira, tushirikiane pamoja. Hapa Kisii mambo yamekuwa mengi, mambo ya vita, kikundi hiki na kikundi kile wanapigana. Mimi nataka kuwaomba wanasiasa wote, gavana wetu, ndugu yangu Mheshimiwa Osoro, wabunge wote wa hapa Kisii, naomba tuweze kuishi na amani, tuweze kushirikiana, kwa sababu tukiendelea na hizi vita ambazo ziko Kisii, wale ambao wanaumia, wale ambao wanakufa ni watoto wetu wa Kisii, ndio ambao wanakufa. Hakuna mtu kutoka nje ambaye anakufa, ni watoto wetu. Katika Biblia alikuwa katika mashua, maji yanapiga namna hii, Yesu alikuwa amelala, wafuasi wake wakamwamsha Yesu, amuka, amuka, kai, tunazama, tunazama. Mungu alisimama akawaambia, nyinyi imani yenu iko wapi? Nyinyi imani yenu? Mimi imani yangu iko kwa Mwenyezi Mungu, na nina imani ya kwamba hapa mbele mambo yatakuwa sawa sawa. Tukiamini Mwenyezi Mungu, mimi ninajua hapa mbele mambo itakuwa sawa. Hii joto yote ambayo iko, hii joto yote itaisha. Hii njaa yote tuko nayo itaisha.
Wanaojua kusema wanasema siasa mbaya ni maisha mbaya. Bila shaka tunatumai kuwa viongozi wetu wataweka kando tofauti zao za kisiasa ili waweze kuwahudumia wananchi. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi. Usicheze mbali, tukirejea ni habari zaidi ikiwemo spoti.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Usiwahi cheza na mboga yangu. Na unafuata fuata nani? Sisikuone ukinifuata. Nimekwambia huna shares kwa hii kuku.
Ooh.
You got the look, man.
Hebu kwanza rudi ndani ufresh hiyo choo na make sure umespray.
Juli, kwani wewe hii tumbo yako mi najua inaweza ingiza kila kitu. Hata chuma nikishiaga nikupea, hata plastic najua utakula. Kwani leo kunaendaje? Kuna kitu sielewi.
Kabisa kabisa Mluya. Yaani umeamua kulala uchi?
Sasa kama hakuna ile nguo inanitosha, unataka nifanye aje?
Because you are fat.
Sasa ukiongelea mimi ati fat. Na Juli tutasemaje?
Pita kuja! Kuja!
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuienzi runinga ya Look Up. Karibu tuendelee na habari zetu zaidi, na ningependa kupata maoni yako kuhusiana na taarifa tuliyoanza nayo ambapo kinara wa upinzani Raila Odinga na kundi lake wamesema sasa kuanzia wiki ijayo kutakuwa na maandamano kila siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, wakisema wazo hili limejiri baada ya kupata uungwaji mkono wa Wakenya wengi wanaotaka maandamano hayo yaendelee nchini kushinikiza serikali kuangazia masuala muhimu ikiwemo gharama ya juu ya maisha. Tupe maoni yako, tutasoma baadhi ya jumbe zenu ifikapo mwisho wa taarifa hizi. Tukisonga mbele ni kwamba miili 12 zaidi ya wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie imefukuliwa na kitengo maalum cha ufukuzi wa miili katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Idadi ya waliofariki katika mkasa huo ikitimu watu 384 tangu kwa manusura wa janga hilo ni 95, hizi zikiwa ni takwimu za hadi siku ya Ijumaa. Mshirikishi mkuu wa utawala kanda ya Pwani Rhoda Onyancha amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea hii leo wakipania kufukua makaburi zaidi.
Nani? Huyu Titus. Ako wapi?
Huyu. Viongozi wa chama cha ODM tawi la Kakamega wamekashifu vikali idara ya polisi kwa namna ilivyokabili maandamano ya upinzani siku ya Jumatano. Wakiongozwa na Bernard Shitiabai, wanahoji polisi walitumia nguvu kupita kiasi, hali iliyopelekea vifo vya baadhi ya waandamanaji. Aidha, wamelalamika kuhusu kukamatwa kwa gavana mstaafu wa Kakamega Wycliffe Oparanya, wakitaja hatua hiyo kama inayorejesha nyuma demokrasia nchini. Tunafahamishwa kwamba gavana Oparanya aliwachiliwa hapo jana baada ya kuhojiwa na maafisa wa polisi.
Ai bana, hiyo ndio itakuwa kama nyinyi mnaunga mkono. Polisi tusitumike vibaya. Hii serikali iko inataka kuelekeza nchi ya Kenya tuende pabaya sana. Kwa hivyo ningependa kumwomba rais awache wanaazimio wafanye maandamano ya amani ya kuhakikisha kwamba bei ya vyakula imerudi chini. Ile maneno ya kuendelea kuweka ile 16% tafadhali ondoa. Ile maneno ambayo watu tumeshindwa kula ugali na si wa Kenya ni international wa kula ugali, ondoa.
Uhuru wa nchi ya Kenya uko mikononi mwa Wakenya. Na kama wana Kenya tumefika mahali ambapo tunashindwa ni nini kinaendelea. Azimio kwa wakati wetu tumekuwa na mabaraza zaidi ya 30 ambayo tulikuwa tunazunguka nchi nzima Kutafuta maoni ya Wakenya kuhusu yale yalikuwa yametukia katika uchaguzi uliopita. Na hakuna siku hata moja tulikuwa na vurugu katika mikutano yote tuliyokuwa nayo. Kwa sasa serikali imechukua mkondo tofauti ambao unaumiza Mkenya, ambao unatesa mwananchi, na imefika mahali wanaazimio tumesema ya kwamba ni lazima yale ambayo tunakusudia kwa ajili ya katiba ya nchi ya Kenya yasimame na kufuatiliwa na hii serikali. Jambo lingine, unapoangalia jinsi ambavyo mambo yanaendelea katika hii nchi, mauaji ambayo yanaendelea katika maandamano ambayo tuko nayo katika nchi hii ni jambo ambalo linafanya nchi hii kurudi nyuma katika nyakati za ubepari na udikteta ambao umefanya nchi hii ikawa imepoteza mwelekeo kwa miaka mingi. Na ndipo tunasema kama Wakenya hatutaruhusu nchi yetu irudi chini kwa watu ambao hawaamini na kufuata katiba ya nchi hii.
Sisi kama watu wa Azimio, there's no way we shall move out from what we are doing, because that is the right way of our expression. And we shall abide the constitution, we shall do our peaceful demonstration, and we shall ensure tutapelekana na hii serikali ambayo mpaka ifike siku yenye.
Karibu tudunde viwanjani ambapo klabu ya KCB imezindua Bernard Mwalala kama kocha mpya kuchukua rasmi mikoba ya ukufunzi wa timu hiyo. Mwalala anachukua nafasi iliyowachwa na mkufunzi Zedekiah Otieno. Kumradhi, KCB walimaliza nafasi ya 5 kwenye jedwali la FKF msimu uliopita na alama 64.
For trusting me, believing in me. I think it's a new challenge for me, and I think it's a good challenge in our career. Going forward, I think the club has the mission, the club has the vision, and also the goal. And I'm aware of everything about KCB.
Today I'm pleased to welcome you this morning to witness the conclusion of a process that has been with us for the last couple of weeks. Today, we're unveiling our revamped technical bench for KCB FC, which will be led by Bernard Mwalala as the new coach. His entry into KCB family is a great opportunity for us to bolster our chances of winning the local and international.
Harambeestars kuchuana na Ivory Coast kwenye kipute cha kufuzu dimba la kombe la dunia mwaka 2026. Stars wako kwenye kundi F linalowashirikisha Gabon, Gambia, Burundi, Ivory Coast na visiwa vya Ushelisheli. Michuano ya kusaka tiketi ya kuwakilisha kwenye kombe hilo itachezwa kati ya Novemba 13 na Novemba 21 mwaka huu. Timu ya taifa.